Niko vizuri.
Uko sawa sawa? Mbona kama tabasamu pana sana?
Niko sawa sawa.
Nini ambacho kinakukosha ndugu yangu?
Bwana Okelo, Okelo, Okelo.
Okelo.
Yeah.
Okelo kana kafanya nini?
Usi unamwona jana alivyocheza mpira wake, pasi inafika kwa wakati. Eh.
Kwa kati ya wachezaji wote waliocheza jana Okelo ndo kila kitu.
Hata depo vizuri tu.
Sasa mbona anachanganya Depo Okelo?
So wachezaji wapya tumeona jana wamecheza vizuri, wameperform. Nakala mtu sita vizuri tu. Hatuna mbambamba.
Nimefurahi sana.
Nimefurahi sana ile isipokuwa tu waambie wanachama wa Simba waache kelele, wakae chini wachague uongozi.
Ah.
Yaani timu inatakiwa uongozi, haitakiwi mbambamba. Wale kina Mangungu si kina nani yule kocha msaidizi anayekuja nani, Matola. Matola ndio anayeharibu Simba pale. Yaani Matola kila kocha anayekuja anaondoka, kocha anaondoka, Matola anabaki pale, Simba itafanya vizuri unafikiria? Yule Matola kuondoa tu, wafanye kama Yanga. Yanga wanataka kusema jambo fulani tulihitaji kweli. Jambo fulani lifanyike lifanyike kweli. Sasa tulikuwa na mchezaji mmoja hapa, yule kocha mmoja aliondoka, yule mzungu, tukaambia huyo hatufai, ndani ya wiki mbili tu kocha akaondolewa akaja kocha mwingine.
Roman Falls huyo.
Oh, Omar Fozi yule. Kocha akaondolewa akaja kocha mwingine. Yanga ndivyo wanavyotaka. Yanga hawataki kuishi. Yaani Yanga hawataki kuishi kwa hisia, wanataka kuishi. Hawataki kuishi kwa hisia, wanataka kuishi. Ndio shida ya Yanga. Kwa hiyo swala la Simba wao wanaishi kwa hisia, ndio wanateseka mpaka leo. Na wataendelea kuteseka. Alafu wanakuambia oh, Yanga ana pointi 4, robo haendi, ila Simba ana pointi, robo anaenda. Nani kakwambia? Yaani mimi nina pointi 4, robo nisiende. Simba ana hata pointi 1, robo aende. Mpira yule wa juzi.
Oh, hebu ngoja kwanza. Kwa unavyoniambia ni kwamba hata kwenye michuano ya kimataifa hii Simba hamna kitu.
Hamna kitu kabisa. Wewe mwenyewe umeona Mtibwa alivyogaragaza.
Ah.
Angalia kwa Yanga Afrika kamtia mtu chuma 4. Kipindi cha kwanza 3, kipindi cha pili 3.
Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.